Habari ya saizi ambapo ulipo, sijui kama kwenu ni mchana ama asubuhi ama jioni, hiyo inatokana na sehemu ambapo nipo. Kwa jina naitwa Simba Label, kwa gisi mnavyonitambua na kwa mnavyonijua. So nilikuwa siku nyingi siongei, labda mlisikia sauti yangu, watu ndio dogo aliye wapi, dogo na nini hasa kupotea. Alikuwa ni tatizo tu la ufundi ambalo tulikuwa nalo na limerudi rasmi kama kawaida yetu kuwapatia taarifa moja asubuhi saa 6 mchana jioni. Na kwa majina naitwa Simba Labere na hii ni KivuLive TV. Na hii ni KivuLive TV. Tunakukaribisha kushare, kulike, comment, subscribe. Leo tutaongelea kuhusiana na mbunge Justin Bitakwira. Hivi sasa yapata wiki yuko mjini Uvira, yapata wiki mjini Uvira, na watu wengi wanajiuliza huyu jamaa alikuja kufanya nini? Acha nicheke kwanza. Yaani cheko yangu sio ya dharau, bali cheko yangu ni furaha tosha kuona watu wanajiuliza maswali ambayo majibu wanayo, na kama majibu mko nayo ndio hakuna kitu kinashindikana hapa chini ya jua. Nikisema kuna kitu kinashindikana hapa chini ya jua ni kuwa Justin Bitakwira palitoka malizombi, palitokaga ma parler nitokaga hapa Uvira, bakasema Bitakwira katoka Uvira parce que ceci cela ya hivi na hivi na vile na vile na vile, hawezi fika tena hapa Uvira, alikosea sana ba zalendo nini na nini. Ili mwambie kitu kimoja, kitu ya mimi mtoto wa sababu kwao yote tumwa na akuwezaka kosea wazalendo ama kuwezaka tukana wazalendo sababu watu na alikuja kuconfirmer kile kitu kabla kuwezaka wazalendo. Yeye ni mzalendo kwanza, parmi wazalendo yeye ni mzalendo halisi, parmi wazalendo yeye ndio chargé, maana yeye ndio kama wazalendo leo wanaanza pata 1200, 3000 francs, 4000 francs, ni grâce yake kwa juu alipambania mzalendo premier na kuongea na mzalendo premier na yeye kuwa mzalendo deuxième mzalendo, na hiyo vitu vikaanza kutoka. Bagra ça fait une semaine alikuwa dimanche na alikuwa samedi na 16 alifika Uvira akaona kushi mbalimbali, ikafika dimanche akafanya meeting mairie na aka jana vendredi ajielekeza Kiliba kufanya tena meeting na Nyerere na karibu yake. Tunaona sasa, tunaona foto ya profile alikuwa na kama na general Maintain general ni Delphin Kamanda Ngomazito Kalembe Ngomazito, balikuwa biko na pale na balikuwa mwa ile tu unité spéciale ya kusema baunganishi banasema huu piko matetezi ilitoka ya kusema yeye alikuja akaleta maubaguzi ya kabila, waleta maubaguzi ya nini. Eske vraiment wewe uko sûr kabisa Justin Bitakwira ndio aleta maubaguzi ya kabila? Maneno yake je crois que na niliwasikia interview yake ilikuwa na pale, aliweza kujicibler yeye comme Mfulero, akasema parmi batu wenye balijiunga na M23, parmi batu wenye tulifikia mu M23 hatukufikia Babembe, lakini tulifikia Bafulero. Pourquoi nous les Fuliru ndio tunaweza kuwa pia batu ambao kila siku kila siku tunakuwa na subir maaction ya babaya, tutakuwa na subir hiki na hiki kwa babaya, lakini tunashindwa kujigérer sio peke kama Bafulero, tupitie fasi moya ili tupate kuungana na tupate kuleta unité fasi. Lakini kuko maneno ishaongeleka haya ya kusema ke Justin Bitakwira alileta ubaguzi ya makabila, Justin Bitakwira alileta hivi na hivi, Justin Bitakwira alileta na hivi na hivi. Bagra sitawa confirmer que ni bongo na sitawa confirmer que ni kweli, lakini kusema kweli ile siku ya dimanche kitu inaongea ni maneno ya réseaux sociaux, maneno ya mtu iko na mabaya yenye kupenda kufanya, ndio mtu anaamua kuongea vitu vya kusikia, kuongea kwa sababu kataziana. Hii ni réseaux sociaux, mega ni yako, telefoni ni yako, moto kucharge telefoni ni yako. Sasa hatuwezi kukatazia usifanye venye unasikia. Mimi siko pour huyu mwenye alisema vile ama siko pour huyu mwenye, lakini niko pour kuongelea ukweli, parce que sisi Congolais tuko na problème moja, sisi Congolais tuko na problème moja, sisi watu wa Sud Kivu, sisi watu wa Uvira tuko na problème moja. Mtu anaweza ongea katika kadogo mkakakuza tofauti na kile mtu na mkakaongea tofauti na kile. Pourquoi uongee tofauti na kile? Pourquoi ufanye vitu tofauti na kile? Je crois hapo hapa jujuzi general Na Mutaga aliongeaga maneno ikakuwa distraction na watu wakaongea oh, Mutaga aliongea hivi, Mutaga kuwa aliongea nini? Est-ce kulikuwaga siku aliongea? Pourquoi tunapenda kujiengager mu vitu hatuwezi? Pourquoi tunapenda kujiengager mu vitu peke peke? Bamingi banajilamenter, mais Justin Bitakwira alikuya na alikuya mu cadre, anakuya kuwa na uni ya bazalendo bakale fasi, anakuya kufanya unité ya bazalendo bakale fasi, bajue tu hapa Uvira mwatasimamia kwa fulani, kwa haraka fulani, mwatasimamia mjeni fulani, na kama ni combat mnaenda mjeni fulana na watu tunapata solution. Sio tunakuwa naenda mcombat maretour kila siku, tunaenda mcombat kila siku. Hiyo haiko combat, hiyo inakuwa ni blague, inakuwa ni vituko, inakuwa ni furaha tuko nafanya. Je crois que kila mtu iko naelewa na kila mtu iko naelewa masikio yake. Utasema vinasikia, utaamua vinasikia, lakini ndio ilitoka ukweli na ukweli kila siku kwa kweli, na kila siku kweli ni moja. Bongo haiwezi luma uongo, utaona tu unasema ah, ni samaki huyu anaweza kusema kweli kila siku. Kama Justin Bitakwira parce aliona kweli, tukamate mwivo wa Godefroid c'est Fuliru wale jamaa ni Mfulero ndio wala jamaa. Tulisikia mbembe gani ama tulisikia mbembe gani kwa kitabu mbembe na anasema nini kwa tulisikia Murega gani mwivo wa Godefroid watu kulugha ya public ya kwa na sensibiliser mulangue na maternelle ya Kifulero. Sisi nous les Fuliru ou bien nous les Bembe, pourquoi tuendelee kujiengager kuleta adui, lakini tuendelea kumaliza bantu wetu? Ule adui akifika hapa Uvira, ama akifika Bubembe, ama akifika Bukavu, akifika kwa kwanza mwenyewe anamaliza, akimaliza vile ndugu yetu unafurahi, wewe vile Mfulero unafurahi, wewe vile Mbembe unafurahi, wewe vile Mushi unafurahi, wewe vile Murega unafurahi. Ni kazi ukazu ibinamruma, ni kazi sasa be anajisikia binakuwa majinite mwenye nashindwa kuwa na maduyalo mwenye haina akili sawa. Ndio maana anaamua kusema anaamua kusema kutaka tribu yake ama clan yake, anaamua kuisema no, hapa na hapa ndio tuko napenda tuweze, lakini parce que piko watu wanapenda kila siku kuleta ugomvi, piko watu kila siku wanapenda kuleta fujo, piko watu wanapenda kila siku hiki na hiki kisiendelee. Wanaamua kusema hapana, alisema vile parce que tukuwe naangalia, tukuwe naangalia vitu vingine tuwe mahusiano, tukuwe naangalia vitu vingine pia, tukuwe mcadre moja, lakini sio kusema pia kusema, sio kusema pia kusema kusema, hapana. Tous les jours je dis ça. Bagra na ba invité ku like, ku share, comment na ku subscribe channel yetu ya Kivu Live TV na kuendelea partager, kuendelea ku aimer na kuendelea ku commenter channel yetu ya Kivu Live. Tunakuwa invité ku aimer mahabari zetu, tuko na kuinvite kila siku kupenda habari yetu, kuweka ujumbe pepe habari kwa habari zetu na kuwa naendelea kujiunga na sisi kupata muda ambayo sahihi kupata habari. Kwa dakika 5 unapata habari, kwa dakika 5 unapata habari. Kabla dakika 5 haijaisha utakuwa na habari ile moja inakuwa na kupatia faida fulani kwa unapata. Lakini kitu kimoja nitakuwa naongea na kitu kimoja nitakuwa nasema kila siku kile tu, nous les Congolais tujiangalie na tujitie fasi. Unité yenye tuko napenda kufanya ndio unité itafukuza rebelle, njo unité yenye itafukuza rebelle Muvira, njo unité itafukuza rebelle Bukavu, njo unité itafukuza rebelle Msange, njo unité itafukuza rebelle Goma, njo unité itafukuza rebelle fasi tuko. Tukijidanganya ama tukiendelea kufanya kile tuko naendelea kufanya, tusijidanganyike sisi tutafika. J'espère nishatosha salutation yangu na nishasema ki mkubwa honorable Justin Bitakwira alikuja hapa kulipa ke ya kusema anakuya gawanye unité yenye batu mtu anasema anakuya gawanye, hapana, bali alikuya kufanya bitu yenye iko nécessaire que yeye comme chef, yeye comme Fuliru, yeye comme notable, yeye comme honorable anapaswa pia kufanya kwa ajili ya kuangalia kitu gani tunaweza ikalia fasi, tunaweza ungania fasi, tunaweza lalia fasi, maana tunaweza kuikalia fasi, parce bila yeye Bazalendo grâce ya yeye bazalendo leo banakuwa na jina. Eske wewe ulikuwa unafurahia kitu mzalendo kwa après 3 jours wewe ulikuwa unafurahia? Tunaanza ona bazalendo leo, mimi nafurahia kakaangu losho kwa mkatie, babangu acho kwa mkatie, mjomba acho kwa mkatie, binamu yangu, mboke yangu, babangu mkwe, tunaanza onana nao kila siku. Ile walikuwa biko tu mpori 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 mpori. Wewe sasa vile wewe ulikuwa unafurahia ile hali walikuwa mpori kila siku, hakuna mtu alikuwa anafurahia, hakuna mtu alikuwa anapendezwa na kile baki kitu walikuwa kila kitu tous les jours walikuwa unapenda. Na sisi wote unaweza ukajiengager problème na usiogopi kupotea, usiogopi kutumia, usiogopi kula kuwa na balashi karibu. Kujiengager kwa si tujiengager kwa problème ya kusema bazalendo babatie Uvira, sisi tujiengager problème ke bazalendo babatie inabidi tuwe tuko siri na vitu. Kama unaendelea kuwa na basi maki pale utakuwa hauko pamoja, maki pale utakuwa haujajiunga, jiunge na watu, jiunge na unité yenye iko napenda kwenda sauver, kwenda penda sauver Kongo, ndio tunapaswa kujiunga nayo kwa juu uangalie kitu gani ai unité itaenda pale na ukarisha kushare kupata comment habari utakuwa na kuhusu masasi pia.